Mjini Johannesburg, Afrika Kusini, kuna nembo inayoonekana angani. Kampuni ya Vodacom ndiyo kampuni kubwa zaidi ya huduma za simu. Wakati mmoja, nembo hii ilikuwa ishara ya mapinduzi ya kidijitali nchini humo, lakini kwa wengi, nembo hii imekuwa ishara ya kampuni kujitajirisha kiukatili. Mawasiliano ya simu ni sehemu muhimu kiuchumi na kimaisha. Bei ghali ya data imewaghadhabisha vijana wengi wa Afrika Kusini, huku wakihisi wameachwa nyuma.
Data ya WhatsApp ilikuwa randi 10 miaka 3 iliyopita, lakini sasa inapanda kila mwaka. Wanaona wateja wengi wakija, hivyo wanataka kupata pesa zaidi kutoka kwao.
Kama mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano, ni lazima niangalie ni wapi data iko imara, ndipo nipange mikutano yangu katika eneo hilo na nidhibiti data zangu vyema. Wajua ni ghali.
Ni ghali zaidi, hasa ukijua katika nchi nyingine za Afrika ni nusu ya bei hapa. Hicho ndicho kinachoniuma.
Nchini Misri na Nigeria, wateja wanalipa $1 kwa kila gigabyte ya data. Kampuni mbili kubwa za simu Afrika Kusini, MTN na Vodacom, zinalipisha mara 10 zaidi. Takriban nusu ya watu hawawezi kumudu, huku wakishawishiwa na kampeni za mitandao ya kijamii kama vile Data Must Fall. Vijana sasa wanaeleza kuhusu jinsi bei ghali ya data inawarudisha nyuma. Ni suala linalozungumziwa sana, mfano hapa katika mjadala wa wanafunzi redioni.
Vijana wa Afrika wana shida hapa. Umesikia hiyo kelele, data must fall, au sio? Imekuwa ikiendelea kwa muda sasa, ama?
Nikijilinganisha na watoto wengine waliotumia mitandao, walifanya vyema zaidi yangu.
Data ndogo haina thamani kwa pesa unayolipa, hali inayoziathiri zaidi familia maskini na vijana. Mwishowe wanajikuta wamelipa mara 4 zaidi kwa kila megabyte kuliko wateja matajiri wanaoweza kununua data kubwa kubwa mara moja.
These are varsity students. We need them to graduate. So if
Hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu, tunataka wahitimu. Wanapopata kizingiti katika masomo kwa sababu ya vitu kama data, basi si haki kwao. Labda barani Afrika kupata data inapaswa kuwa kama haki ya msingi ya binadamu, labda ifananishwe na maji au chakula.
Should be associated somewhere with water and bread and a mealie meal.
Katika kijiji cha Thembelihle, kusini mwa Johannesburg, kwao Mfo, watu wengi huishi kwa kutegemea misaada. Mfo Mofokeng alilazimika kuacha masomo yake ya uuguzi kwa sababu ya kukosa karo. Siku hizi anatumia takriban nusu ya mapato yake kununua data ya simu. Data inapoisha, anatafuta sehemu iliyo na wifi ya bure. Katika eneo la madukani, anaweza kutumia mtandao kwa nusu saa bila malipo, bora tu awakwepe mabawabu. Leo amekuja na rafiki yake ili kujaza fomu ya kuomba kazi mtandaoni, lakini kufika hapa kuna hatari zake.
I have to pass through.
Ninapitia vitu vingi, kwanza kuvuka barabara yenye shughuli nyingi, kisha nipite kiwanja hicho kilicho na waporaji, halafu nije hapa kwa dakika 30. Lazima nifanye mambo kwa haraka. Wakati mwingine nakosea baadhi ya hatua muhimu zinazoweza kunisaidia au dada yangu.
Something important that could help me or help my sister.
Ni kwa nini gharama ya data ni ghali? Je, kampuni zinajiwekea bei kivyao kupitia mlango wa nyuma? Hilo ni suala ambalo Tume ya Taifa inayosimamia ushindani kibiashara ilianza kuchunguza mwaka uliopita. Matokeo ya uchunguzi huo yatatangazwa mwezi Agosti mwaka huu. Kwa sasa kampuni zenyewe zimekataa kuzungumza na DW. Shirika la kutetea haki za binadamu la Right to Know limekuwa likijaribu kupigania upatikanaji bora wa huduma za mtandao nchini Afrika Kusini.
Data is not a luxury. We have a right to communicate. But at the moment, I don't see
Data sio starehe. Tuna haki ya kuwasiliana, lakini kwa sasa sioni kama linafanyika, kwa sababu wale wenye uwezo wa kujinunulia data na wenye bahati kuwa na internet ofisini, kazini au nyumbani ndio wanaowasiliana kwa urahisi. Je, watu masikini? Je, wale ambao hawajaajiriwa kazini? Hilo ni swali kubwa.
Poorest. What about the working class who are unemployed? That is the big question.
Vijana ndio wengi zaidi ya Afrika Kusini na ndio asilimia kubwa isiyokuwa na ajira. Mtandao ni njia muhimu kwao kupata elimu na nafasi za ajira. Mfo anasema hali hii imeweka nguvu mikononi mwa kampuni za simu na zinajua hivyo.
I'd say it's a new apartheid. They and
Nitasema ni ubaguzi mpya wa rangi. Wanapata faida zaidi kwa kututumia kwa sababu wanajua kuna mambo mengi tunalazimika kuacha ili tupige simu au tununue data. Tunaacha chakula, umeme na mengine mengi.
We sacrifice a whole lot of things.
Mapinduzi ya dijitali yameleta elimu ya ulimwengu katika miji na vijiji vya Afrika, lakini bei ghali inatishia kuhujumu maendeleo hayo kwa kuwafungia watu wengi nje ya mtandao wa ulimwengu.